Fungua nami kitabu cha Waamuzi. Fungua nami kitabu cha Waamuzi, mlango ni wa 8. Tutasoma mstari wa 4 na 5. Gideon and his 300 men, exhausted yet keeping up the pursuit, came to the Jordan and crossed it. Verse 5 says, he said to the men of Succoth, "Give my troops some bread. They are worn out, and I am still pursuing Zebah and Zalmunna, the king of Midian." Baba, asante ni kwa ajili ya neno lako. Tufundishe ukaseme nasi tena kwa utukufu wa jina lako. Amen. Gideon and his 300 men, exhausted yet keeping up the pursuit, came to the Jordan and crossed it. He said to the men of Succoth, "Give my troops some bread. They are worn out, and I am still pursuing Zebah and Zalmunna, the king of Midian." Bwana Yesu apewe sifa. In that book of Judges, Waamuzi 8, we are meeting a man of God called Gideon. Gideon was a servant of God, called by God to stand in the gap for the sake of the children of Israel. Bwana Yesu apewe sifa. The Midians were waging war, were destroying the crops, walikuwa wanaharibu mimea, wanaharibu mazao ya wana wa Israeli. Hawakuwa wanapatia wana wa Israeli amani. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaambiwa katika mji huo, katika jamii hiyo ya wana wa Israeli, jamii ndogo ya Efraimu, Mungu akamuona Gideoni. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akamuona Gideoni, akamuita Gideoni ili akamfanyie kazi. Kazi gani? Kuwaokoa na kuwanasua wana wa Israeli, kuwafungua wana wa Israeli kutoka kwa mateso ya Midiani. Praise the living God.
Amen.
Gideon akawa analalamika sana. Ukisoma huku mstari wa 7, Gideon akawa analalamika, anatoa sababu vingi, sababu gani Mungu amwache atafute mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. I come from the small clan and our family is the weakest. Why are you choosing me? Bwana Yesu apewe sifa. Unapoendelea kusoma hiyo hadithi ya Gideoni, Gideoni mara ya kwanza hamwamini Mungu, haamini kuwa ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na anahitaji udhibitisho zaidi kutoka kwa Mungu. Anaongea na Mungu, anamwambia ikiwa ni wewe Mungu, thibitisha kuwa ni wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Anataka kumuelewa kabisa ni kweli ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kweli ni Mungu ananiita, kweli ni Mungu ananituma. This is Gideon. Haamuki tu kwa pupa, anachukua muda kuongea na Mungu na kusikizana na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Until he is concerned, until he is convinced, thank you, that it is God. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapo juu kabla tujaingia mstari wa 8, tunaonyeshwa kuwa Gideoni anaenda kupigana, kuwapiga Midians, wa Midiani. Gideoni anaenda kuwapiga wa Midiani. Kabla hajaenda, Gideoni tena alikuwa na shauku. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anapomuita Gideoni anamwambia unahitaji jeshi. Bwana Yesu apewe sifa. Chagua jeshi ambalo linaenda kukusaidia kwenye vita. Anapochagua jeshi, jeshi linakuwa kubwa zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu anasema jambo hapo. Anasema ikiwa utaenda na hili jeshi lote kupiga wa Midiani, Waisraeli hawatatii, Waisraeli hawatatambua kuwa ni wewe Mungu umeyafanya haya, kuwa ni wewe Mungu umeikomboa Israeli. Wataanza kujigamba waseme ni nguvu zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni jeshi letu limetenda. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akamwambia Gideoni, utapunguza jeshi lako. Praise the living God. Soma hiyo story. Akapunguza, akapunguza hadi akasalia na wanaume 300, 300 men. Mungu akasema hao wametosha kwenda kupigana na jeshi la the Midianites. Tunaposoma hiyo hadithi unapata kuwa the Midianites walikuwa jeshi kubwa na jeshi ambalo limekuwa linatesa wana wa Israeli kwa muda, lakini Mungu anamwambia usiende na jeshi lako lote, punguza jeshi, enda na wanaume wangapi? 300 kwenda kuikomboa Israeli kutoka kwa mikono ya Wamidiani. Wangapi? 300 peke yao. Jinsi walifanya uvamizi tena ni miujiza tu. Bwana Yesu apewe sifa. Jinsi walifanya uvamizi tena ni nini? Miujiza tu. Maana hawa 300 kazi yao walipokuwa wanaenda kuvamia kampu ya the Midianites, naambiwa walikuwa wamebeba trumpet and jar. Jar ni mikebe, ni jani gani? Jugs, naambiwa hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Hawakuwa wamebeba upanga hawa wanaume ambao wanaenda vita. Bwana Yesu apewe sifa. Wamebeba tu trumpet, wamebeba jug na wakapewa maagizo, na maagizo ilikuwa ni kuvunja jug, kupiga trumpet na kushout. Angalia hayo maagizo. Lakini kwa kutii na kufuata hayo maagizo, God did miracles. Bwana Yesu apewe sifa. You see how God is doing? God did miracle. Tunaambiwa huku mwisho tukiendelea kusoma hiyo story, he killed more than 25,000 men. Aliwaua vipi? Wenyewe walianza kuuana. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. Wenyewe waligeuka na kuanza kuuana. Wale kazi yao ni kupiga trumpet na kufanya nini? Kushout. Na hawa jeshi la Midiani wenyewe wanafanya nini? Wanapigana, wanauana. Kwa hiyo hadi the all army of the Midians killed themselves.
Bwana Yesu apewe sifa. Their king, their kings, they managed to escape. Wakatoroka. Bwana Yesu apewe sifa. Wakafanya nini? Wakatoroka. Gideon is not fighting for himself. Bwana Yesu apewe sifa. Gideon sent by God to fight for the nation of Israel, the community of the Israelites. Hii ndio kazi Gideon anaifanya. Hivi ndivyo vita Gideon anavipigana. Bwana Yesu apewe sifa. And with his 300 men, well trained. They are trained how to praise the Lord. They are trained how to blow the trumpet. Bwana Yesu apewe sifa. To give God the glory. Na kwa kufanya tu hivyo, ushindi ulipatikana. But Gideon was concerned about this king. Hao wafalme wa Midiani ambao walitoroka, majina yao yalikuwa Zeba and Zalimuna. Bwana Yesu apewe sifa. Zeba and Zalimuna wakatoroka. Wakiwa hiyo hali ya kutoroka, Gideoni akawa anawafuata. Gideoni akawa anawafuata na wanaume wake 300, so that they can seize them and kill them. Bwana Yesu apewe sifa. In the process of following them, sasa ndio tunafika mahali tuko mahali hapa. Kwa hiyo hali ya kupigana, kumbuka this ambush yote imeanza usiku, wamepigana usiku kucha, wamepigana mpaka imefika asubuhi. Bwana Yesu apewe sifa. Now they are still following these other men that are running, these kings of Midian that are running. Wakafika, tunaambiwa wakavuka mto Yordani, wakafika Sukoth, wakakutana na viongozi, elders of Succoth. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. Akawauliza elders, viongozi wa mji huo, ingawa wasaidie vijana wao, vijana wake mwenyewe. Sidhani kama mwenyewe alikuwa anahitaji, yeye alikuwa very focused. Anasema, "I know I can still follow, but my men are very tired." Bwana Yesu apewe sifa. They need something to eat, wanahitaji kitu. Akageukia hawa wazee akawaambia, "Mnisaidie, tafuteni kitu, although bado tunafuatana na hawa wafalme wa Midiani, lakini jeshi langu limechoka." Bwana Yesu apewe sifa. Lakini jeshi langu limefanya nini? Limechoka. They are worn out. They are exhausted. Help them to get something ambayo itawatia nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Get something, wapatie jambo, wapatie kitu ingawa wale, wape mkate ili angalau wapate nguvu ya kuendelea kufata hawa wafalme wa Midiani. Bwana Yesu apewe sifa. Walikataa, hawakuwapa. Akasema, "Unahitaji tukupe mkate." Bwana Yesu apewe sifa. Unahitaji tukupe mkate na bado haujashika mikono ya hao wafalme. In simple word, walikuwa wanasema, "Mbona tupatiane jeshi lako mikate, jeshi ambalo linaenda kufail?" That's what they were saying in simple terms. Hamutaweza kushika hao wafalme, mbona tuwape mikate? Bwana Yesu apewe sifa. You are not going to win.
You are not going to get them. Mbona tuwape mikate? Na ukweli wakiwaangalia pia jinsi wapo wanakaa wamechoka choka. Bwana Yesu apewe sifa. Wanakaa tu kushindwa. Praise the living God. But Gideon, well convinced earlier on that it is God. Bwana Yesu apewe sifa. That it is God who has sent me, and it is God who has led me to choose this man. This battle we are winning. With bread or without bread, we are winning this battle. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. Exhausted men, but they kept pursuing these kings. They did not give up. Bwana Yesu apewe sifa. Exhausted men, they have been fighting. They are not complaining that we have been fighting so long. Bwana Yesu apewe sifa. Until it is their leader who is seeing that indeed these men, although they are not complaining, but they are tired. But the encouraging bit of these men, they did not give up. They did not turn back. Bwana Yesu apewe sifa. They hold on. They kept on. They followed these kings. Bwana Yesu apewe sifa. Well convinced it is God who commissioned us. Bwana Yesu apewe sifa. Well convinced it is God. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. In this journey, si huwa tunasema tuko kwenye safari. Bwana Yesu apewe sifa. Ama kuna mtu yuko hapa permanent? Hata tunaambiwa Yesu akikuja kama bado huko utanyakuliwa na upeleke kwingine. Sasa which means hapa haukai hapa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuko kwenye safari. And in this journey kuna vita vingi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vita vingi kwenye hii safari, especially this journey of salvation. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. This journey of salvation, you need to be very clear that it is God you are following. Bwana Yesu apewe sifa. And not men. You need to be very clear. It is God who saved you and not men. Bwana Yesu apewe sifa. Because as you keep on moving, as you keep on journeying this life of salvation, Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. Nikuambie ukweli mwingine mwenye haungependa kusikia. You will get tired. Bwana Yesu apewe sifa. Ama nime backslide na hiyo statement. You will get tired. Kuna siku utakaa chini na unaanza kusema kwa Mungu. Mai kaa chini unasema ah, Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Those are the signs that you are getting tired. Inakuwa ngumu mpaka unajiuliza, ah, bado nimeokoka na hii bado inatendeka kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Bado ninaenda maombi, Na hiki bado hakitoki. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni kutoa nimetoa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hizi baraka bado sizioni, nasikia tu ni testimony. Bwana Yesu apewe sifa. You need to be very sure with who saved you, who you are following. Bwana Yesu apewe sifa. Until you know the Lord who called you, until you know the Lord who chose you. Bwana Yesu apewe sifa. You are likely to fall away. Bwana Yesu ainuliwe. Ikiwa hautaweka imani yako kwa huyu Yesu, knowing that we are on a journey, journey to where? Bwana Yesu apewe sifa. Journey to where? To heaven, the holy city. Nasema alipokufa, waliokuwa wamekufa walifufuka, na sasa wako na yeye wapi? Kwa mji mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Until you fix your hope there. Praise the living God. Kuna huyu jeshi amelala ama ndio huyu jeshi huyu. Huyu jeshi saa zingine anafanyanga vitu za kushtukiza. Ukiwa umekaa hapo na yeye yuko hapo na anataka kukuja hapo, yeye hatataka kujua kuna njia huko nyuma. Bora akili yake imemwambia anataka kupita hapo, hapo tu ndiye atapita. Yeye haoni ni nini anagonga hapa, haoni ni nini kinaweza fanyika hapo. Yeye anaangalia penye anataka kwenda, anaona mimi nataka nifike hapo mahali baba yuko. Haijalishi meza iko hapa, anapanda juu ya meza anapita huko. Yeye hataki kuishi. When you fix our hope to Jesus, who called you? Bwana Yesu apewe sifa. Ama ni wewe mwenyewe uliamua tuache niokoke? He's the one who called you. Many are thinking to make that decision, but God has helped you to make that decision. Now you are saved. Bwana Yesu apewe sifa. Now you are in this journey. In this journey, you are going to meet obstacles. You are going to meet discouragements. Bwana Yesu apewe sifa. Je, utatoa macho yako kwa Yesu? Uamue ku give up. Praise the living God. Keep your faith to Him. The Gideon and his army, they were very, very much aware that it is God. And God ensured them, despite what they are meeting. Bwana Yesu apewe sifa. Despite the discouragement they are encountering, there is one thing they are sure: the victory at the end. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. The victory at the end. Wacha chochote kisikutoe kwa hii safari. Bwana Yesu apewe sifa.
In this salvation that you confessed, let nothing withdraw you from it. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha chochote kisikutoe katika hii wokovu. Siku moja nikawa najaribu kufikiria ni nini kitafanyika kwa watu ambao hawajaokoka. Bwana Yesu apewe sifa. What is the ultimate end of those people who are not saved? Those people who do not know Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. Saa zingine mimi nikifundisha naweza anza kuzungumza ni kama nazungumzia watu ambao hawajaokoka. But itakuwa vibaya that you are in our midst, but you are not recognized by Jesus. He doesn't know you. Bwana Yesu apewe sifa. You are not his. You have already given up with this journey. Umeamua kuishi maisha ya kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. Ukilala na tunaachia hapo. I hope hujapanga kwanza kulala saa hizi. Ukilala utakuwa unaniambia niachie hapo. Jesus still needs us. Bado anatuhitaji. Bado anakuhitaji. Have you ever convinced yourself that those people who are going to live this life, wale ambao watatoka katika haya maisha na hawajamjua Yesu, wanaenda motoni? Bwana Yesu apewe sifa. Have you ever convinced yourself that way? Alafu tena wanasema ni moto wa milele. Ndio tumeambiwa asubuhi. Eh? Unakatwa, unafanya nini? Unatupwa kwenye moto. Mbona ukatwe? You have disconnected yourself. You have chosen to give up. Bwana Yesu apewe sifa. You have chosen to give up. Umeamua wacha niishi maisha ya kawaida. Wacha nifanye venye watu wengine wanafanya. You have given up. Getting tired. You might not have control over it, but you have control on giving up. Bwana Yesu apewe sifa. You have control. You can refuse to give up. You can refuse to be discouraged. Bwana Yesu apewe sifa. You can decide to fix your hope on Jesus. You can decide to follow him. Bwana Yesu apewe sifa. Gideoni waliamua sisi tutafuata. And when we read, tukiendelea kusoma, indeed They captured these two men. Bwana Yesu apewe sifa. And they came back with them. Praise the living God. Those who fail to give up, discouragement zikatokea. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi ndio tulikuwa hapo, sisi ndio tulikuwa tumeshikilia wokovu hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unasema nini? Sisi ndio tulikuwa waombezi hatari. Bwana Yesu apewe sifa. Pepo ilikuwa inatuona hivi inatoroka, but tuliona haitusaidii. Sasa tunaona at least saa hii moja, nilikuwa hapa na youth, wakawa wananiuliza jambo, wakaniuliza mbona watu wenye wameokoka ndio wanateseka zaidi? Bwana Yesu apewe sifa. Nikawauliza, wewe unadhani wanateseka? Bwana Yesu apewe sifa. You see, ni kama tu saa hii uchukue mtu mwenye ameajiriwa na uchukue mtu mwenye anafanya business na uchukue mtu mwenye ni mkulima. Kila mtu yeye haoni uzuri wake. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye anaona uzuri wa mwingine. Ukiambia mtu mwenye ameajiriwa atakwambia, bwana heri wewe, mimi ningekuwa mkulima kama wewe, hakuna mtu ananisumbua, hakuna mtu ananipangia time yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ningefanya hivi, ningefanya hivi, ningefanya hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Na mkulima anamwangalia anasema, mimi ningekuwa tu nimeajiriwa kama wewe. Kila mtu anaona tu benefit ya mwingine, yeye haoni yake mwenyewe. Praise the living God. But now tukiweka hizi vitu zote kwa mizani, tutapata kuna mmoja mwenye yuko vizuri kushinda mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. Wewe ambao hujaokoka, wewe umeokoka, yule ndiye hajaokoka. Wewe ambaye umeokoka, Bwana Yesu apewe sifa. Utakaa tu chini unasema yule, wale wenye hawajaokoka ndio wako wanaishi maisha mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Unatamani kuishi maisha ya slave because they are slaves. Bwana Yesu apewe sifa. Au ni mateka wa shetani. Wewe unatamani kuishi maisha ya kuwa mateka. Bwana Yesu apewe sifa. Because sisi we are free. Jesus set us free. And we have many benefits. Apart from the storms that we are going to encounter, we have many, many benefits that we gain. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo akawa anasafiri. He's a servant of God. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. Upepo, dhoruba ikatokea tu from nowhere. Dhoruba. Na ikawa inasumbua dau lao, their boat. Bwana Yesu apewe sifa. It was shaking their boats until those people with Paul became worried. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaona ni kama tunazama, ni kama tumefika mwisho. Bwana Yesu apewe sifa.
Biblia inasema hata wakaanza kutupa mizigo yao ndani ya bahari. Sijajua walikuwa wanatupa nini ndio upepo itulie. Bwana Yesu apewe sifa. But kuna jambo moja Paulo anapoamuka anawaambia, anasema ndio tuko katika hali ya hatari, lakini Bwana amenihakikishia. Lakini Bwana amefanya nini? Amenihakikishia kuwa hakuna mmoja wetu atakayepoteza maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa. When you are on the side of God, when you trust in Jesus, utakutana na misukosuko, lakini una ushindi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini una nini? Ushindi. Hata kwa hiyo kazi kuna misukosuko mingi, kuna vikwazo vingi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna maneno mengi. But when you have trust and fix your trust on this God, Bwana Yesu apewe sifa. He will. Akiwa anamalizia Elder Mildred akawa anasema yeye ameachia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. Ama ni mimi peke yangu nilisikia. He says a very, very powerful statement that's supposed to be coming from the hearts of every believer. Bwana Yesu apewe sifa. Leaving it to God. Bwana Yesu apewe sifa. Leaving it to who? When you choose to stand with God, then you will be able to leave it to God. Bwana Yesu apewe sifa. You will be able to leave it to God. But sometimes tunaanza kujikaza sisi wenyewe na kuanza kutengeneza njia za kupata ushindi. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. Tunaanza kumtafuta huyu Mungu. Sometimes we start doubting God. Bwana Yesu apewe sifa. You start doubting if there is God. Bwana Yesu apewe sifa. You start doubting if indeed God has said. Bwana Yesu apewe sifa. And God told, I am going to use you, but I want you to get some little army. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka utengeneze jeshi ndogo ambalo mimi Bwana nitalitumia kutoa utukufu. Tukiwa wengi watasema wamejaa, wako wengi. Kuraise milioni ni nini kwao? Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa limejaa hivi, magari yamejaa huko nje. Sasa ukiniambia kuraise milioni ni nini kwao? Akasema ili wana wa Israeli wajue kuwa si wao wameifanya, kuwa ni mimi Mungu nimeifanya. Punguza, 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 punguza kabisa. Bwana Yesu apewe sifa.
So that when I do it, they will not say they have done it. They will say it is indeed God who has done it. Bwana Yesu apewe sifa. When God is doing his own selection, Mungu anapochuja, thank God you have passed the exam. Bwana Yesu apewe sifa. Feel encouraged. You are among the 300 people who passed the test. There is one thing these 300 men refused to do: to give up. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi ni hali gani. Praise the living God. Kumbuka nilipokuwa na kuleta kwa hiyo story. Hao ni hao waliua hao hiyo jeshi la Midian. Bwana Yesu apewe sifa. Theirs were just divided into three groups and they were just blowing trumpet and celebrating God, and they say, for the Lord and for the Gideon. Bwana Yesu apewe sifa. For the Lord and for the Gideon. And God fought the battle himself. Bwana Yesu apewe sifa. I don't know if I'm talking to somebody ama niko tunapiga story. I don't know if I'm talking to somebody ama niko napiga tu story. Our God is not limited. Bwana Yesu apewe sifa. He has preserved you with a purpose. And I always say this each and every time. Na hata leo asubuhi amekuwa ananikumbusha that when we will be receiving the glory. Bwana Yesu apewe sifa. You 300 soldiers. You 300 soldiers will not remain the same. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. You will not remain the same. Vita vilikuwa vikali. Bwana Yesu apewe sifa. Haikuwa vita rahisi. You see, until the leader is standing and say, please get some bread for my soldier. Because walikuwa wanapigana. Wanapigana na kumekauka. Hakuna kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Wanapigana na kumekauka. Ndio hali na ndio mtu anakaza. Until they are asking for help. Bwana Yesu apewe sifa. And even those that are whom they are going to seek for help, they are turning them down. But he is God. Pengine hata ni yeye alihakikisha hao watu wasiwape mkate. Because wangewapa mkate wangesema hiyo jeshi lilikuwa linakufa. Ni sisi tuliwapatia mkate ndio wakapata nguvu. Mungu akasema sasa hata mkate hamtapea. So that wajue tu kwa udhaifu wao, God still did it. Bwana Yesu apewe sifa. This God is more than we see. Huyu Yesu mwenye tunaona, anza kuona mtu anaanza kukompea Mungu wetu na mganga na wachawi. Bwana Yesu apewe sifa. This God is indeed mighty God. Things that he can do Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo biashara haijalishi. Praise the living God. Haijalishi inakaa style gani, haijalishi inafanana nini. Is it God who told you? Did you hear from God to start it? Bwana Yesu apewe sifa. Himself will fight for it. Najua watu hawaamini, lakini amini huyu Mungu mwenye anazungumza. Himself will fight to give you victory. What you just need is to remain in him. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
That's what you need to do. Remain in him and see what he is going to do. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. God is able to lift that business of yours. You just need to remain in him. Bwana Yesu apewe sifa. And see what he will do it. He will do it. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ataifanya. He will. Don't leave him. Bwana Yesu apewe sifa. Don't forsake him. He called you with a reason. He called you with a purpose. He is sustaining you. Na uovu wote ambao tuko nao. Bwana Yesu apewe sifa. He is still holding on you with a reason. Jeremiah anatuambia that reason is to give us a good end. Bwana Yesu apewe sifa. That's why he is still holding on you. He is so gracious to leave you. Even when you are thinking to forsake him. Bwana Yesu apewe sifa. Even when you are thinking to give up, this morning God is speaking to you. Don't give up on him. Bwana Yesu apewe sifa. Don't give up on him. Bwana Yesu apewe sifa. Sit down. Evaluate yourself. The height from where you are coming from. The way you started without your God. The way you are serving your God. The way you had trust in your God. Is it still the same way? Bwana Yesu apewe sifa. Is it still the same way? Do you still have the same trust in God? The responsibility, you are just coming because you are a leader. If you fail to come, how will pastor say? Bwana Yesu apewe sifa. If I don't go, how will people say? Bwana Yesu apewe sifa. If I don't go, then who will sing? I feel like giving up, leaving praise and worship. But if I don't, if I leave, now will you are not there because you want to serve God, because you want God to use you, because you want God to touch people from your praise and worship. You want God to deliver people from your intercessory. You are just there to fill space, but you left God. Bwana Yesu apewe sifa. God is still gracious to you. Don't give up on him. Bwana Yesu apewe sifa. You are a leader. Bwana Yesu apewe sifa.
Have never even taken a stop. You have never even bothered. Bwana Yesu apewe sifa. You have never been concerned with your department.
Chukua kidogo, kuna mtu nataka niongee naye.
Praise the living God. This morning God is reminding you, don't give up. Bwana Yesu apewe sifa. Don't give up. The reward is big for those who will not give up. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. Brother Augustine, don't give up. Hii, when people are running out from project committee, mimi huwa naiangalia with another angle. Nasema sasa kama tungegawana saba, sasa tutagawana wawili. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukipiga hesabu ya division, namba ikipungua, share inakuwa kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hold on to that department. Bwana Yesu apewe sifa. Stick to that department. Don't wait it to fail. Bwana Yesu apewe sifa. Make it work. Surrender it to God. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. Pia Mungu haijalishi wamesema sauti yangu ni mbaya, mimi nitakuimbia tu Mungu na hii sauti mbaya. Siku mwenyewe utaona ni mbaya, utafanya nini? Utaibadilisha. Mimi nitaimba tu na hii sauti yangu mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Wamesema mimi sijui kuomba, wewe endelea tu, keep on. Mungu mwenyewe siku moja atakupa uwezo. Bwana Yesu apewe sifa. Atakuinua. Praise the living God. He will help you. Don't give up. Uongozi itaniua, sio aje ikuue alafu uende mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Nani anakuambia ukitoroka hutakufa? Bwana Yesu apewe sifa. But sasa swali ni je, utakufa na utaenda wapi? Praise the living God, church. Let us stick to this God. Let us be with this God. That even when you come to the service like this one, have all confidence that you have come to hear from God. Bwana Yesu apewe sifa. That God, the whole week I have been struggling, but today I'm going for a new, fresh beginning. Bwana Yesu apewe sifa. I'm going and you are going to lift out this burden. I'm going to worship you. Don't give up on this God. Meshach, Abednego, they were being tied.
Not give up on this God. Anasema kwamba kataa huyu Yesu alafu tunawasamehe ama bado tunatupa ndani. A very huge statement from them. Hata tukitupwa ndani na tuungue, bado habadiliki. Yeye atabaki tu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Almighty, who is able to do everything. Bwana Yesu apewe sifa. They did not change. Their faith remained to God. Praise the living God. Many times I najaribu sana, najaribu sana not to motivate you. Najaribu sana kuzungumza na moyo wako. Don't leave this God. Bwana Yesu apewe sifa. Things that God can do, no one else out there can do them for you. Learn to remain in Him. Bwana Yesu apewe sifa. Learn to stick in Him. He can do anything you desire Him to do. Bwana Yesu apewe sifa. He can do. Kiendelea hapa anasema remain in me and I will remain in you. And ask whatever you in my name. Remaining in Him, refusing to give up. Bwana Yesu apewe sifa. Refusing to give up. Haijalishi maisha inaleta nini. Refuse to give up. Continue pursuing this God. Haijalishi ndoa inaleta nini. Refuse to give up. Continue pursuing this God. Cling to this God. Kushikilia huyu Yesu. Unajua kushikilia? Yaani unasema Yesu ukiniachilia mimi naanguka, mimi naanguka. Umeshikilia huyu Yesu. Don't forsake this God. He will do it. Bwana Yesu asifiwe church. Don't leave God as Grace Harvesters. God will still see you through. Haijalishi ni ugumu gani, haijalishi ni hali gani tunapitia. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi ni kina nani wamekataa kutupa msaada. Our God will do it. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Our God will do what?
Will
Will do it. Open with me Isaiah. The book of Isaiah 40. Isaiah 40. As we finish. We shall read just from 25 to feel nice what God is speaking. To whom will you compare me? Or who is my equal? Says the Holy One. Lift your eye and look to the heavens. Who created all this? He who brings out the stray host one by one and calls them each by name.
Because of his great power and mighty strength, not one of them is missing. Why do you say, O Jacob, and complain, O Israel? My ways is hidden from the Lord. My cause is disregarded by my God. Do you not know? Have you not heard? The Lord is the everlasting God, the creator of the ends of the earth. He will not grow tired or weary, and his understanding no one can comfort. Verse 28. He gives strength to the weary and increase the power of the weak. That is God. Bwana Yesu apewe sifa. He knows everything we are going through. He knows every struggle you are going through. The Bible is reminding us, He will give us the strength. Bwana Yesu apewe sifa. When we are growing weary, things are not moving, things are upside down. We try this, it's not working. You try that, it is failing. We have one who gives strength. We have one who is all-knowing. We have one who is all-powerful. Our God. He is able to give you strength again. Bwana Yesu.